Dida. Jana kuna ujumbe ambao ulikuwa unatembea kwenye mitandao ya kijamii. Mke wa Haji Sunday Manara, mke wa pili, mke mdogo huyu anaitwa nani? Jina yake ananichanganya kidogo ya Kiarabu Arabu.
Rushna, sijui Rushaina, sijui Rushna, sijui Rushaina, sijui Rushna, sijui
Rushaina yule. Ndio hivyo kweli. Yule wa kwanza Ruby, si ndio?
Rubina. Yule wa kwanza Rubina, huyu Rushaina, sijui Rushna, sijui Rushaina, Rushaina,
Rubina. Huyu Rushaina. Haji Manara naye jamani, kama mswati. Kama mani ya kiharati tena.
Rushaina sijui.
Rushaina huyo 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 bwana.
Ehe. Jerry Panado, maji ya kutosha ya kunywa mnayo jamani, mvua zimenyesha.
Oh la la. Mvua zimenyesha. Ndio baraka zenyewe hizi Dida.
Chukua na dola maji, kaa nalo karibu kabisa.
Ndio. Mimi nikikwambia Dida, mimi napenda mambo matukio kama haya yatokee, napenda sana.
Yaani tunapenda umbea kuliko kula. Tawile kabisa.
Umeelewa? Sasa tukumbuke Haji Manara pamoja na mke wake huyu mdogo walikuwa mapumzikoni kwa ajili ya kukaribisha mwaka mpya nchini Dubai.
Dubai. Dubai.
Alienda yeye na mke mdogo huku na huku. Inasemekana chanzo cha habari, aliyenipa habari hii, inasemekana kwamba aliniambia mke mkubwa pia alikuwa katika msafara huo wa kuelekea mapumzikoni Dubai, lakini wewe naye piga simu nini, mtulia. Umeelewa vizuri?
Usitupigie simu, tuko busy.
Usipige simu, tupo busy.
Kata simu, tuko site.
Tunanili hapa wananchi sasa wanasubiri naniliu.
Ehe.
Washatoa ada kwa watoto huko sasa hivi wanachanganyikiwa na umbea pia wakose. Sio kweli. Mke mkubwa kutokana na hali yake tunafahamu ni mjamzito.
Ni mjamzito.
Kwa hiyo dokta kidogo amemkataza
Asisafiri kwa sasa.
asisafiri kwa sasa, awe mapumzikoni kwa sababu ya hali yake si vizuri kusafiri. Kwa hiyo alikataa ile safari. Na tukumbuke kwamba bi mkubwa mimi nishakutana naye Dubai si mara moja si mara mbili.
Kwa hiyo yani sio mshamba kwanza wa kusafiri, anasafiri sana tu.
Sio mshamba wa sio mshamba hayo mambo ndio.
Sio shida zake.
Kwa hiyo alifuata masharti ya daktari kwamba sitaki kusafiri, na Haji Manara pia amelipitisha hilo, amesema kwamba mke wangu hali yake hataki kusafiri, mimi nitasafiri na mke mdogo. Huku na huku, tamati ya safari ilifika Dida, wakasafiri vizuri.
Kwenda Dubai huko.
Tumeona alitangulia wakati huo Haji Manara alikuwa Uturuki.
Ndio.
Alikuwa na mabosi zake huko na marafiki zake na kina Baba Levo, kina Mwijaku kwenye mambo yao wenyewe walikuwa wanafanya. Okay. Mke mdogo akatangulia Dubai pamoja na watoto. Kwa mara ya kwanza ndo nimekuja kugundua kwamba Haji Manara na mtoto mdogo wa kike.
Mdogo.
Kale kabinti kadogo kamesuka rasta ni mtoto wake kumbe Haji Manara.
Kumbe ni mtoto wake. Kwa ana watoto wawili.
Ana watoto wawili.
Yule ambaye anasoma wapi Uturuki?
Anasoma Uturuki, alikuwa rafiki yake na Paula, na huyu mdogo na watoto wa ndugu zake kama sijakosea upande wa mwanamke.
Ndio ndio.
Kwa hiyo aliwakusanya wote akawasafirisha wakaukaribishe mwaka huko.
Sawa sawa.
Huko na huku Haji akatua Dubai. Kazi ilompeleka Uturuki imeisha, akatua Dubai na mabosi zake na marafiki zake na machawa wao.
Na machawa wao kama ilivyo kawaida.
Kama ilivyo kwa kawaida, kula bata pamoja na kazi zao. Hoteli ambayo wamefikia pale, Haji Manara, Sunday Manara alikuwa amefikia yeye, Ommy Dimpoz na mabosi zao. Alafu machawa wakatupwa huko.
Kalaleni huko nani?
Kalaleni huko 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 huko.
Huko kina Baba Levo hao.
Msituletee vurugu Baba Levo na mzee Mwijaku wakatupwaga huko.
Walilala huko.
Kwa hiyo tutapigana simu, tutakutana.
Maana hatujaona zile mbwembwe za Baba Levo za kutuonyesha pazia limefunguka hivi limepanda juu.
Kupozi hoteli. Safari hajaonyesha.
Alikuwa sehemu kumbe alilala deila yule. Wewe weya.
Dola 100 kwa siku si haba.
Tupe habari.
Umeelewa Dida? Basi na tunajua sheria za ndoa za Kiislamu, bibie unapoolewa huwezi kulala chumba tofauti na mume wako. Lazima chumba ambacho unapewa lazima ulale na mume wako.
Na mumeo ndio.
Kwa hiyo bibie alitoka kule alipokuwa anakaa na watoto, alijikusanya na watoto. Kwa hiyo Haji yeye alitoa pesa yake nyingine mfukoni kuwalipia watoto wake pale pale hotelini, akae na watoto zake pamoja na mke wake walale wote. Kadri siku zinapozidi kwenda Dida, hali imekuwa mbaya.
Kwa Haji Manara na mkewe.
Hali imekuwa mbaya.
Tupe maneno, tupe mambo.
Nasikia kutoka chanzo cha kuaminika kabisa, inasemekana huyu binti anakuwa ana tabia moja. Huwa anajinunishaga tu. Unajua ile madeko.
Bila sababu za msingi.
Ananuna, huwa ananuna, akinuna Haji naona akamletea iPhone. Kwamba nisamee.
Tukimnunia mtu sisi ndio muone kabisa maisha yako yote. Mwenzetu anaitwa iPhone.
Anamletea iPhone na tumeona alimletea gari kumdondokea, alimkwaza hapo katikati. Yaani imekuwa vitu vya kawaida, na binti pia huaga anatoaga kauli ambazo Si nzuri kwa mume wake akiwa na marafiki zake.
Akamnunulia gari.
Kwa hiyo na inasemekana kwamba Haji ndo mwanamke ambaye ndio anawapenda wote wake zake, lakini huyu amekuwa anampenda zaidi kwa sababu vya vile yani charuko, matashtiti, manini.
Matashtiti yani, kachangamka, yani yani kachachuka kandi ndimu ya Kichina.
Haji anataka mwanamke ambaye ile ana heka heka na nini na vitu kama hivyo hapo. Ehe, huwaga anamdondokea, anamwomba msamaha, mke wangu turudiane na hivyo na hivyo. Na ndio maana muda mwingi huwaga anakuwa naye kwa sababu yale matashtiti yake na istizai zake, toto mjini wanaita.
Ndio.
Umeona vizuri? Sasa basi Dida, cha kusikitisha, umeona vizuri, kule Dubai walipokuwa, Haji alimuomba mke wake, alimwambia mke wake, walitoka walienda sehemu, akamwambia mke wangu mimi nimesahau kufanya nini? Kupaka perfume. Watoto wa kike nyinyi mnakuwa na vimkoba vyenu vya dharura. Ehe, mnakuwa mmebeba mapoda, maperfume, manini manini. Akamwambia mke wangu naomba manukato kidogo nipulizie.
Nijipulizie.
Nipate kunukia.
Kwa sababu manukato yako ni yangu.
Ni ya kwangu. Ehe. Akamwambia hivi, siwezi kushare perfume na wewe.
Yule ushirishu ushaina shu.
Aliyekutuma wewe uache perfume nani?
Ah, jamani.
Sijui unanielewa vizuri Dida.
Nakusikia Juma umesema.
Siwezi kushare manukato na wewe.
Kumbe Haji alikuwa anatukutia tu rohoni eh?
Ndio mahaba. Mahaba niteketee. Mahaba niteketeze, mahaba niumize. Mitandaoni tunayaona ya kuyaona, lakini ndani ya nyumba hatuyajui siri ya mtu. Siwezi tena, sio kwa herufi ndogo. Ametamka kwa herufi kubwa Dida, mbele ya marafiki wa mume wake. Siwezi kushare na wewe manukato. Abadan. Aliyekutuma usahau manukato yako nani?
Rushaina sasa huyo.
Ndio anamwambia mume wake. Mume tena akajichekesha chekesha pale, kazugazuga pale kama kawaida yake, mume mcheshe, watu wasielewa kinachoendelea pale.
Ili watu wasinini.
Umeelewa vizuri eh? Mambo yakawa yameishia hapo. Basi wakawa wameenda klabu usiku, kwenda klabu usiku. Watu wamedigi solo vizuri, wamenyumbulika vizuri. Sasa kwenye kurudi nyumbani, bibie kama kawaida yake alishazoea kwamba akajua kule Dubai ndio Tanzania. Nikinuna mume wangu ataingia shop, atafanya nini? Atanunulia chakula.
Atanunulia iPhone 14. Mtume roho yangu mie. Ehe.
Umeona mume akajua, mke akajua bisa hapa nikinunia ili goma nitafanya nini? Ataninunulia nini? Zawadi. Mume kakaza. Usiku ule maduka unayapata wapi? Saa 8 sijui saa 7.
Hata mchana.
Mume kakaza.
Ujinunisha afu nikununulie kasina.
Mume kakaza.
Kitendo cha kukuleta Dubenga tu yenyewe hela tosha.
Na ndio kumbuke safari yake ya kwanza bibie hakuwahi kwenda. Na passport katengenezwa na mume. Kwa sababu ya safari ya Katari ile kipindi kile. Umeona vizuri?
Ndio.
Sasa huku na huku, huku na huku mume kaingia chumbani kulala. Bibie akaona kumbe hujaniambia chochote, kaenda kulala kwa ule mtoto wa Haji Manara chumbani kwao kule wa watoto.
Huyo mtoto wa Haji Manara yani.
Mtoto yule sana simu, akamwambia dadi, mama yupo huko, kapitiwa na usingizi kalala. Baba akamwambia mwanae, basi muache apumzike. Sawa, muache apumzike na mimi napumzika huku. Sawa sawa. Watoto wamepitiwa na usingizi, bibie tum tokomea toko.
Kaamka. Kumbe hajalala. Kumbe alikuwa hajalala Juma.
Ndio. Bibie kaondoka kwenye mazingira tata ya kutatanisha. Kumbuka ni Dubai, safari yake ya kwanza. Bibie katoroka hotelini, haya kuonekana, kamwacha mume ndani peke yake kalala.
Kaenda wapi tena na Dubai huijui? Ndio kwanza umefika.
Kachukua tena, sio kwamba ndio kwanza kafika, kwamba unajua ukifika unaweza kulala hata kwa Pakistani nje pale.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kachukua na taxi, kajua jinsi ya kurequest taxi. Mimi na wewe Dubai ushakadida, unajua taxi process zake Kiingereza hujui mwenzangu na mimi, taxi hiyo umehitaji
Za Dubai process zake hujui. Amerequestiwa.
na nani?
Mrequestiji.
Oh la la.
Jamani patamu. Kwanza ndoa yao ina muda gani wale?
Mwaka bado. Mwaka bado.
Miezi.
Na ndio kuna process za kufanya, walikuwa wanaandaliwa kama single. Walikuwa wanaandaliwa single. Wote wawili wafanyiwe. Huyu mmoja mdogo ndio alikuwa afanyiwe single kwa sababu aliolewa
Kwa sababu kaolewa hivi, kaolewa kipindi cha Ramadhani au?
Ramadhani. Yaani Ramadhani mwaka huu mwezi wa 4 aliolewa mwezi wa 4.
Katikati ya Ramadhani.
Ndio anatimiza mwaka bibie.
Hajadumu.
Hajadumu.
Endelea.
Bibi akaondoka akatokomea na taxi. Taxi rangi gani? Nyeupe.
Kwa hiyo kawaacha watoto.
Kawaacha watoto, kamwacha na mume.
Kawafungia mlango, kamwacha mume, kapanda.
Bora watoto Dida, kamwacha mume.
Aliyemrequestia nani na amekwenda wapi?
Ndio swala la kujiuliza. Kaenda wapi? Kiingereza hujui mwenzangu na mimi, umeenda wapi usiku wa manane? Mume umemwacha ndani. Mume kuamka usiku.
Aji kakaangu umepigwa na kitu kizito.
Unajua kama mke akishakuwa vile mnakuwa kwenye ndoa, maelewano si mazuri kwa muda huo, huwezi kupata usingizi.
Uwezi ulali.
Kakaangu akaamka, akaenda kule kugonga chumba cha watoto ili afunguliwe, afanye nini? Aongee na mwenzie, yaishe. Ndio kumkuta mwenzake hayupo.
He!
Kugonga, haya, kuwaamsha watoto, mama yenu yuko wapi? Alilala hapa. Watoto tena hawajui kinachoendelea. Okay, kafunga, kashuka chini kwenye nguo, akaenda kuuliza watu hoteli.
Reception.
Jamani, huyu mke wangu kaelekea wapi? Akamwambia mkeo katoka, kapita hapa hapa. Watu wa reception naomba. Kapita muda si mrefu hapa.
Na reception wote huwaga hawanaga mambo ya kificho. Yaani hawa Ulaya wapi wapi.
Wanaga mambo na Dida, tufahamu ya kwamba wenzetu wana msimamo sana kuhusu wanandoa Dubai. Kwa hiyo taarifa zilizofika kwenye management ya hoteli, walijitahidi kidogo kumwambia Haji, hapa utoki, la sivyo tunakuweka ndani mpaka mke wako apatikane yuko wapi.
Na wewe ndio mkeo.
Na wewe ndio mkeo. Kwa nini umruhusu mke wako atoke? Haujui, ni mgeni, haujui kaenda wapi. Kwa hiyo hutotoka hapa. Basi tuendeni kwenye CCTV camera wenzetu masaa 24.
Ndio.
Kwenda kwenye CCTV camera kuangalia vizuri kabisa ile taxi.
Wana review tu.
Wanavuta vuta vuta namba, wamepata ile namba ya gari.
Kaingia kwenye taxi.
Kaingia kwenye taxi. Huku na huku wakaipigia ile simu taxi, wakaipigia mwenye gari ile, wakaipigia simu. Bwana we, njoo hapa kuna mteja. Ile taxi ikarudi mpaka pale hotelini.
Ikarudi pale.
Sasa anafanya biashara, hajui lolote, hanatia. We bwana, kuna 1 2 3 hapa CCTV camera inakuonyesha wewe ulimchukua huyu binti, ulimpeleka wapi? Uliondoka naye masaa kadhaa kutoka sasa hivi. Ulienda naye wapi? Hii ni taxi. Kweli huyu mteja nilimchukua. Lakini ulimpeleka wapi?
Ukampeleka wapi?
Nilimpeleka hoteli fulani 5 star sehemu fulani.
Ya habibi, al habibi come to Dubai. Al habibi come to Dubai. Kiboko kabisa.
Ndio.
Twende.
Twendeni mpaka huko. Mama anakwambia uongozi wa hoteli. Mama kaka yangu naye kaingia umomo kwenye taxi. Mama mpaka hotelini. Hapa. Ali request nani? Ali request mtu fulani. Jina linatokea fulani.
Request mwanamke. Ali request
Hapo sasa nje ya mic. Mwanasheria yako anakaa yupo vizuri.
Atakuwa yuko Msumbiji.
Anaoga au?
Yuko Msumbiji, ngoja.
Hajafika Dar es Salaam.
Kwa hiyo jina alo request fulani na fulani.
Fulani. Ndio huyo kaniambia nikamchukue mgeni wake 5 star.
Na yuko hoteli 5 star. Hey!
Si unajua sisi ambao tunaishi kule, huwezi kukosa udambu udambu wa hivi.
Ndio. Udambwi dambwi, Dubai kwetu.
Huwezi, wenyeji wapo. Wewe Dubai nyumbani kwetu bwana, unakosaje vitu kama hivi vidogo vidogo?
Dubai nyumbani kwetu.
Basi bwana, kufika kule haya, lazima sheria ya hoteli huwezi kuingia direct kule. Umeelewa vizuri? Hata kama ni mke wako, lazima ukae wampigie simu.
Hata kama ni mke wako. Unajua aliyempeleka pale nani?
Ni nani? Wewe ni nani mpaka unapiga simu haraka haraka uingie vyumbani kwa watu? Basi bwana we, halo halo, kuna mgeni, shuka hapa reception, unaitwa na mgeni. Sasa mimi na wewe hatukuwepo, lakini malaika wetu walikuwepo maeneo yale.
Alikuwepo around.
Mpaka malaika wetu nao wambea.
Wambea.
Umeelewa vizuri? Wanajua kila kitu. Basi Dida bibi yule anashuka. Kushuka Hamad sura yake sura ya mume. Umefuata nini hapa? Kajinunisha tena. Nimekuja kupumzika. Kwa ulichonifanyia sijapenda. Huu mpaka kwenye room hamna mtu. Kwani mtoto mdogo wewe? Alikuwa kakuta mwenyewe lakini.
Kakuta mwenyewe.
Kakuta mwenyewe.
Alikuwa na hela kulipa 5 star.
Na kwanza licha kujaji 5 star Dida. Hoteli aliyokuwa yeye na mume wake kama hapa Mbezi Beach kwa Zena. Alafu hoteli aliyoomba wameenda ni Posta. Umepajuaje? Safari yako ya kwanza Dubai. Sijui unanielewa?
Kwanza nakuelewa vizuri Alhabib come to Dubai.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa vizuri Juma.
Kutoka Mbezi mpaka Posta masaa mangapi?
Posta umepajuaje? Na wewe ndo mara yako ya kwanza.
Mara yako ya kwanza umerequest vipi mpaka kufika huko? Basi mama simu, watu wameanza kubashiri mambo. Alikuwa kadada fulani anaitwa Katija anakaa Dubai? Hapana, hayupo. Katija kaolewa na mume wake. Alikuwa nani? Kwa Grace anaishi Dubai. Grace hapana. Grace ana shughuli zake Dubai. Hana pa kumweka mtu. Haya, ameenda wapi? Ana shoga, ana jamaa, ana rafiki?
Ana.
Hakuna. Mke wa mtu
Alhabib.
kachukuliwa, karudishwa hotelini. Mume aka, nifanye nini? Ndio mzigo wangu mwenyewe. Haya basi tununiane, lakini ufanye nini? Uwepo humu ndani. Dida, kwani sasa
Kumbe dada hata kurudi hajarudi, kachukua na passport naye kalanduki.
katokomea mbele ya safari.
Kwa hiyo karudi, mbona watu wanasema kwamba alikimbia kipigo?
Sio kipigo wala sio hakupigwa. Hakupigwa chochote. Hulka yake tu. Kaka Haji si mpigaji. Yaani mpaka kupiga goli umemuuzi. Kiukweli kwamba tunamjua kaka Haji si mpigaji.
Mbona watu hapa wanamuita Mzee Yusufu?
Sasa Mzee Yusuf kutokana na ile kauli aliongea.
Aliongea.
Aliongea Mzee Yusuf, ndio maana amuita Mzee Yusuf njoo huku kumekucha. Karudi lakini hajarudi kwake Mikocheni. Alipo Wambea bado hatujajua yuko wapi, lakini katoa maagizo vitu vyake vikafanya nini? Vikachukuliwe ndani ya nyumba. Lakini kaka yupo huku na huku. Katika fununu bwana ambazo nimezipata nyingine baada ya kurejea Tanzania, siku ya jana kama sio jana sijuzi, taarifa zilimfikia mama yake mzazi na kaka yetu Haji Sunday Manara. Taarifa zimemfikia kwa ajili ya yule mshtuko kusikia mwanayo, na unajua mama kipenzi cha mwanaye asikwambie mtu. Haji anapendwa na mama yake mpaka kesho anadekezwa vibaya mno. Katika watoto wote wa yule mama anampenda sana Haji Manara. Kwa hiyo hataki yani Haji apate asononeke, apate taarifa mbaya kuhusu yeye. Kwa hiyo mama alipata mshtuko, nasikia alilazwa, alipelekwa hospitali kulikuwa drip. Mshtuko, pressure. Pressure.
Kwa kitendo cha kumuona mwanae
Mwanae vile kumbe hahudumiwi, kumbe alienda kule kupumzika lakini hakupata kile ambacho pumziko la roho.
ahudumiwi, pumziko, akupata pumziko.
Mama alipata mshtuko na vitu kama hivyo hapo. Bwana we mke mkubwa. Mke mkubwa deda.
Mke mkubwa akafanya tena,
Yaani starehe zenu, heka heka zenu unamsababishia mama yangu kupata mshtuko kwa ajili ya mambo yenu. Basi namna hali yake na tumbo lake ninasikia alimchukua Haji, naambia ya viwili tu kelbu.
alimpiga vibao.
Viwili tu.
Hapo huwezi kujibu kitu.
Na chozi linamtoka. Kumbuka sio mama yake mzazi, ni mama wa mume wake.
Unajua, ngoja nikwambie, wewe yule Rushaina ulivyomuona toka anaolewa,
Assistance.
ulikuwa unamuona na mahaba
Sasa mimi na yeye tunajua mpaka tuna kaka Haji alikuwa anatuaminisha kwa caption mikubwa mikubwa migazeti.
kwamba wanapendana.
Mahaba ndenge ndenge, mahaba ninginie. Mimi na wewe tunajulia wapi? Tunachukua yale yale maelezo yake.
Ndio
Na ndo kipenzi chake. Sasa tuchukue ipi tuache
tunavyozungumza, yule bibi kafuta picha zote za kuanzia Haji kaacha mbili tena, kaacha ile yenye nani ya Yanga ile.
zote? Haji kaacha mbili tu. Haji si mzungu. Ya Yanga, t-shirt ya Yanga. Haji si mzungu.
Haji kafuta picha, kaacha mbili, lakini bibi kafuta picha zote
Bibi kafuta zote na jina pia kabadilisha.
alikuwa anajiita Rushaina El Bugatti.
El Bugatti katoa.
Sasa hivi anajiita Rushaina jina la babake mbele.
Hela babake mzazi.
Alafu kingine, kuna sehemu kuna watu walioposti bibi kaenda kucomment, futa hiyo picha haraka sana.
Sasa yote ya nini? Kwa hiyo akajizatiti. Yaani ni kawaida yake. Yaani hiyo kutoa lugha za hivyo sio maneno mageni kwake.
Ndio nakuuliza, yeye ni kwa wewe ulivyokuwa unamuona Rushaina pamoja na kaka alivyokuwa anatuaminisha, wewe unamuona dada alikuwa na mahaba?
Hakuna penzi. Hakuna penzi. Kwanza alikuja ghafla kama chafya kwenye familia. Dida. Alikuja tu ghafla vup. Tukamwona assistance huyu hapa kapelekwa mbuga za wanyama, assistance huyu hapa mara kaipo huko kwenye starehe, assistance huyu mara bu kaolewa. Shoga yake mkubwa alikuwa Hamisa Mobetto, kagombana naye. Haongei saizi.
Wewe Rushaina.
Alikuwa ni kama ile fans wa Hamisa. Shabiki.
Usiniambie bwana. Kwa wamegombana waongee.
Haongei. Kumbuka hapo kesho kutwa ndio kwa mambo ya single, anaandaliwa single. Sasa single si kwa wewe mzoefu, single maana yake nini? Kufundwa.
Hiyo itakuwa dabo. Anafundwa nini?
Oh la la.
Hapo unafundwa nini ndugu yangu?
Kufundwa alikuwa anafundwa.
Unafundwa nini ushakimbia na passport? Hapo kuna mfundo upi tena tumekukuta hoteli saa 2?
Jamani.
Tumekutoa hotelini saa 2, Unafunda nini?
Tunafundana nini? Tuanzie hapo.
Watu walikuwa wanasema udada anafuata stanti.
Ndio. Tunanukuu maneno, tunanukuu vitendo. Vitendo vyako mwenyewe ndio vinasababisha sisi tutoe maneno. Maana usikana bwana. Mbona bibi mkubwa hana hizo mambo? Mbona katulia tu karidhika?
Bibi mkubwa katulia sana.
Katulia, na ndio maana sasa Huba naye kule hataki kutulia bwana, anataka mtu mwenye kashikashi.
Kashikashi za nini ndo hao wenye makashikashi ndo kama hao wanaondoka na passport mapema asubuhi muone.
Basi kaka Haji tumpe. Ndio tumpe Gigimane kama anataka kashikashi. Hajaolewa, single.
Hapo mtihani kidogo.
Tumpe Gigi, sina anataka kashikashi.
Mtihani.
Mpaka mama mzazi anafikia hatua ile pale kweli. Kuna mahaba hapo kweli? Unadondoka mtu aje kukuhudumia. Tunavyompenda sisi semaji letu kiukweli, nani atatupa burudani?
Rushai na wenzako wanaondokaga kwenye ndoa zao kwa maana. Lakini wewe uliondoka nao kubwa kuliko.
Kubwa sana, kapitiliza.
Umenielewa eh? Yaani umetuonyesha kwamba kumbe wewe nikikuchukua nikikupeleka Marekani unaweza ukaniacha muda wote.
Kama ni ugali imetoka boko boko. Na muda wote, wakati wote.
Kumbe naweza nikakuchukua kidogo, unaweza ukaenda kulala hoteli nyingine, mimi mume wako sijui.
Hiyo Dubai tu. Yule ndio ukimpeleka Marekani atatafuta mpaka nyumba Chris Brown ilipo. Utakuta getini.
Orara.
Maana yuko fast kwa kila kitu. 4G.
Sasa single tunaifanya vipi?
Single inafanyiwa wapi? Na shughuli ndo kama mambo heka kama hayo.
Single najua ni mle mtu unasingwa, unaelezwa mambo ya ndoa, ushakimbia na passport. Ushalala hotel 5 star. Tunakufunda nini?
Unafundwa kitu gani wewe? Basi turudishe michango yao.
Kuna mchango ulichangishwa?
Si magrupu yapo ya single.
El Bugatti, El Bugatti. Kakangu, haya ndo maisha.
Ndio maisha na ndio ndoa. Misukosuko ya ndoa hakosekaniki. Utulie tu. Lakini ndo anampenda.
Kuna siku alifanywa interview akaambiwaje, unaonaje ukewenza? Yani ukewenza bwana.
Yeye huyo mke mdogo sasa wa Haji Manara.
Mke mdogo. Ukewenza bwana, yani mimi nakwambia yani hapana ise. Yani akiwa anakuaga anaenda kulala kwa mwenzio pale ndo roho inatatalika kama bisi ziko jikoni.
Roho inatatalika kama bisi.
Sawa. Kumbe ndo kaenda kulala 5 star.
Na kakaji alitulia. Alitulia kabisa, alijua na wake zake, na tulimwamini kakaji kwa sababu alikuwa proud na wake zake. Hii kosa, unajua kupostiana, mimi namlaumu kakaji kitu kimoja Dida.
Na kingine sio kuwaposti.
Kuwaposti, kwa nini unawaposti?
Juma, ngoja nikwambie.
Yule alikuwa anapenda kupostiwa Dida.
Juma, ngoja nikwambie, hata mimi sasa hivi nikiwa niko open na vitu vyangu, unamposti mtu wako, anaenda comment uda.
Kwenye peji za umbea mama zote anaenda kucomment. Ya, kuna peji ya umbea ambayo mkuti. Unaniuliza. Comment zote ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ya kwake. Sijui unanielewa. Kuna nini tena hapo? Siku wameingia live. Saba haijaisha tu umetoka kuoana. Ana piko zake dada yako. Bwana kaingia live, Insta live. Yeye ndo msoma comment bibi.
Na kutujibu juu.
Jamani msimfanye huyu. Nani yule? Anaitwa nani yule?
Nani?
Bosi wa nani leo? Wa timu yetu.
Wa nini?
Nani anaitwa nani? Haya.
GSM.
Msimfanye huyu karibu. Sio karibu huyu. Dada macho makavu. Tukaja kujadiliana hapa, jamani ukiolewa unatakiwa ukae siku ngapi? Kwenye ndoa kwanza usikilize si saba. Dada akaona saba mbali.
Esma nikusome komenti yako au? Esma niisome komenti yako au? Au nipite kimya? Haya shoga yangu nimekuelewa. Tupite kimya.
Jamani usokali.
Zile peji zote za udaku walikuwa na comment.
Unafanya mchezo. Anazijua zote na notification kaweka. Kazi kwako.
Dada yule kumbe mambo mazito.
Mambo yake makubwa. Wewe mpaka anafikia hatua kusema kwamba analipa watu wampost. Ili achangamshe genge. Watu wajue kabisa yeye mke wa El Bugatti.
Nakapata watu, nakapata.
Watu alhamdulillah, na mume wake pia akampatia watu. Na ndio maana anasema hivi jamaa tusikimbilie kupostiana.
Kampatia watu kwenye Insta yake.
Sasa hivi kimya kimya kama Jmo.
Kimya kimya.
Kama kweli mtulivu tutakuona ndani. Mambo ya kushika simu yangu kujipostia mwenyewe sitaki. Uhuru uliopitiliza.
Esma, lakini kwa nini sizisome hizi comment?
Na Esma ndo alikuwa naye Qatar. Kashinda naye Qatar.
Anawajua wote, mke mkubwa na mke mdogo.
Orara.
Mnaona vizuri?
Tayari.
Kwa hiyo mpaka jana unaambiwa hivi ninavyokuambia leo, muda wote kuanzia sasa hivi kakaangu anaenda mapumzikoni visiwa vya Karafuu Zanzibar kupumzika.
Akapumzike, kapigwa na kitu kizito.
Mama anaendelea vizuri, lakini sasa kaka anaenda kwenda kupumzika Zanzibar. Mimi naomba tu bi mkubwa, shika shati la bwana, nenda naye. Ukijifanya wewe sasa ndio naniliu tena tumbo limekuelemea.
Bi mkubwa hana shida. Bi mkubwa hana shida.
Sasa sio shida hivyo, mume anaweza kachampu kwenye maji. Kumbuka enda na boti. Msongo wa mawazo.
Haji bwana, mimi namuaminia. Mbona Haji jembe, msongo huo vipi?
Msongo kwa yule binti hajiwezi.
Kaka Haji bwana.
Na ninakwambia uko Zanzibar sasa utakutana yupo naye, ataenda kuomba naye msamaha.
Bwana we.
Sasa yule
Sasa kashachukua mabegi yake yote.
kaudi nayo, si anarudisha tu mabegi.
Kaudi wapi?
Machawa sana, machawa naye siku hizi.
Nani ana machawa?
Bi mdogo.
Ha?
Anawasemaje?
Anawasemaji? Dunia nzito hii.
Wewe tu umechelewa kutafuta wasemaji. Mchukue kidogo dogo Dida nakwambia.
Awe msemaji wangu hata sema nini?
Ndio.
Sina hata cha kusimulia. Mimi mwenye msemaji tosha ninaye. Kwa dada ana hali machawa.
Ndio. Yuko vizuri. Yuko vizuri. Bi mkubwa yeye aka istiza hizo hazitaki.
Ana yule dada yule mzungu sana.
Anaangalia hali yule, ndio maana uzungu sasa umemkosti.
Uzungu umemkosti wapi yule bwana?
Kuwa shangedele mama, mambo waya waya, bwana ndo anayataka.
Sasa Shagede ndo kama hivi sasa.
Vigoma mama.
Sasa
Kila mwisho wa mwezi bwana anaika taarabu.
nyumbani kwake.
Nyumba kwa mke mkubwa taarabu, kama ndo wiki hii, wiki hii hapa old is gold kwa mke mdogo. Unaambiwa siku za ya bi mkubwa ikiwepo, kama ndo siku ya taarabu kwa bi mkubwa. Si ndio wote wanakutana pale, wanaalika jamaa na marafiki na ndugu na nini. Wana kunywa kahawa wanaume, kama ndo nini vyakula pale vinapikwa na taarabu pale za hapa na pale. Bi mkubwa hataki wahudumu. Wahudumu wa kuwahudumia wageni wake yeye hataki kabisa wahudumu wa kukodi. Aka anaingia mwenye front.
Anapika, anafanya kila kitu.
Kila kitu na watu wake na ndugu zake tu anahudumia yeye.
Huyo ndo mwanamke sasa.
Lakini zamu ikija kwa bi mdogo, bi mdogo analeta wahudumu kama kutoka kwa Uncle K pale Biafra.
Chawa.
Chakula kinaagizwa. Kwa nini? Yeye anakaa anacheza game.
Taarabu tena.
Mtaarabu. Na unajua tena old is gold zinavyokuwa. Yo mlango wa Mungu wazi kaufungu. Mama atikisa mguu tu namna hii.
Kama ulishindwa kumpokea mume wako kaanguka, mume wako kaanguka katoka na kinundu, umeshindwa hata kumkanda.
Na ndio sentigrade zimeongezeka ya kichogo. Hakutaka hata kuelewa. Dada yako
Kwa hiyo tunavyozungumza sasa hivi Mikocheni hayupo.
hayupo.
Kachukua vitu vyake vyote.
Nyumbani kwao hayupo.
Atakuwa apartment. Shoga yangu Rushaina.
Mama kalitandika zulia Dubai huko hatari.
Dubai huko, yani Dubai huko, yani kuko wangu wangu.
Kalitundika. Na hii kwanza haitaki. Dubai watu
Na kwa sababu si unajua Manara anajulikana.
anajulikana, na hiyo ndio hoteli ambayo Haji huaga anafikia kila akienda Dubai. Habadilishagi hoteli. Na aende kwa washawishi mpaka mabosi zake wamefikia hapo hapo. Sijui unanielewa vizuri.
Ndio.
Mambo alikuwa heya heya. Huko Dubai story ni hizo tu. Watanzania wote wanaishi Dubai mpaka wa Kenya. Story ni hiyo tu.
Ndio yule mwanamke alimtoa, si unajua tena kukutana na Wakenya.
Wa Kenya sasa wa KE.
Yule Haji Manara mke wake kamtoroka.
Wasafi, Wasafi FM.
Esma Platinum Shop tunashughulika na uuzaji wa vitenge vizuri kutoka Kongo na Thailand. Pia tunauza vitambaa vizuri aina tofauti tofauti. Tunafungisha na sare za shughuli, wale wenye mashughuli pia wasiopenda kugombana na mafundi. Tuna kaftan dress, yani madira, design tofauti tofauti. Utapata kwa shilingi 50,000 tu. Duka letu lipo Sinza Africa sana. Unaweza kutupigia kupitia simu namba 0719 64 67 05 au 0783 64 27 54. Karibu Esma Platinum Shop upate kilicho bora.
Mimi nichukue nafasi hii kukupongeza sana, lakini kukutangaza kwamba wewe ndo mshindi wetu wa Chota Mihela. Halo?
Alikuwa anaangalia kwanza message.
Oh yes. Jioni haiwezi kuwa ya kawaida tena.
Yes, Chota Mihela ya Wasafi FM inaifanya jioni yako kuwa ya kimilionea, kuwa kukuchotesha zaidi ya shilingi milioni 10 kila siku, kila siku kuanzia saa 10 kamili jioni kupitia vipindi vya The Switch, Mgahawa, Sports Court, mahakama ya michezo pamoja na Lavi, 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 Lavi. Utaweza kujichotea mamilioni kila baada ya lisali moja. Jioni yako kuwa ya kinyonge ndiyo basi tena. Tukutane kila siku kuchota mihela kupitia Wasafi FM kwa buku tu. Kumbuka, hairuhusiwi wenye umri chini ya miaka 18. Cheza kistaarabu.
Aliyevurugwa imeletwa kwako na Airtel.
Haya. Chota miela huku unakula umbea, huku unacheza chota miela.
Huku unachota. Unachota sasa. Na raha umbea uwe na hela mfukoni.
Ehe. Uwe na hela mfukoni ndugu yangu, uwe tena assistance.
Assistance uwe naye.
Uwe naye.
Ndio.
Kwa hiyo cha msingi wewe mwenye Tigo Pesa, mwenye Airtel Money, mwenye M-Pesa, namba kampuni ni 003 004.
004.
Kumbukumbu namba andika neno mihela.
Ndio.
Kama una kiswaswadu andika 889.
889.
Achia muamala wako uende. Yaani unakuwa unasikiliza umbea, kibunda mfukoni kipo.
Kibunda mfukoni kina hema hema, kina dema dema.
Juma umenipa mpya leo.
Ndio hiyo ndugu yangu. Hiyo ananiliwa.
Kwa Dubai huko, Al Habibi come to Dubai.
Dubai huko come to Dubai. Dubai imetokea pwani ndugu yangu watali likizo hajaila vizuri weekend. Anaita ni vocation. Hajaitamani. Sio ni kwenye mitandao.
Nimeenda kwenye peji ya Haji nimemkuta kaandika gendaeka.
Kaandika kidaeka.
Mtu asioelewa sijui hata ukimuelewesha.
Mama. Mama. Na kakaja.